Aje ndugu mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yako ya OTV1, na huu hapa ni wasaa mwingine kabisa kujipatia burudani kutoka hapa hapa OTV, au sio? Leo katika pitapita zetu katika peji ya Instagram tumekutana na habari motomoto inamuhusisha Harmonize pamoja na Babutale ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz kutoka WCB, au sio? Usifanye wewe ni kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mwisho wa video hii utakomentisha kinoma noma, au sio? Moja kwa moja tukianza na habari ya Harmonize kwamba amesema kwamba yeye ndiye msanii pekee hapa nchini ambaye anatoa hit song, na hilo limedhihirika wazi kupitia show zake nyingi ambazo anazifanya, pia kupitia kwa wananchi ambao wanamzungumzia kwamba yeye ndiye msanii ambaye anatoa hit song, mfano kama Uno, mfano Kushoto Kulia na nyingine nyingine nyingi tu ambazo hapa hapa juzi katoa ngoma nyingine ya Singeli. Pia yeye ndiye amesema kwamba yeye mziki wake huwa hachagui, yeye anaenda na beat yoyote tu itakayosogea mbele yake, mziki wote yeye anaufanya mradi ufike mbele, au sio? Na lengo lake kubwa kuufikisha mziki wa bongo kimataifa kama kwa sasa jinsi anavyofanya kwa sasa hivi. Harmonize Konde Gang yuko nchini Nigeria anapambania kombe, au sio? Anapambania mziki wa bongo. Napomaanisha yuko Nigeria, inamaanisha kwamba amefanya collab na watu tofauti tofauti, mfano Skales, mfano Yemi Alade pamoja na wasanii wengine pia ambao hivi soon anadondosha ngoma zao. Pia video ziko pia video zinakuja. Kuna ngoma nyingine ambayo hivi inatoka hivi karibuni amefanya na Mr Eazi. Unajua ni nini ambacho Konde Boy anakifanya? Lakini hapo hapo aliyekuwa meneja wa Yamoto Band ambaye kwa sasa hivi anamsimamia Diamond Platnumz, huyu namzungumzia ni Babutale. Unajua akasema nini katika Instagram page yake? Amezungumza kwamba na nukuu jinsi maneno ambayo aliyazungumza meneja huyo. Anasema kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii pekee namba moja mwenye idadi kubwa ya watazamaji ikifuatiwa ni milioni 3 katika mtandao wake wa YouTube kwenye nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Sasa endelea kujifananisha naye wakati hata hauna dili ya kumsogelea Davido ambaye anashika nafasi ya pili kwa watu wafuatao ni milioni 2.05, au sio? Akimalizia The Black Godfather ni marengo tu. Usichoke kusubscribe, kulike na kucomment katika Instagram page yetu ya OTV1. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako hii ya OTV, utakuwa umetisha kinoma noma. Cha kufanya wewe ni kuachia ujumbe wako kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumzia kuhusiana na Harmonize kujisifu kwamba yeye ndiye msanii bora ambaye anatoa hit song pamoja na manager wake aliyekuwa manager wake kutoka WCB Babutale, kwamba akizungumzia kuwa kwamba msanii wake Diamond Platnumz ndio yuko top kabisa, nambari 1 kwa kupata viewers pamoja na subscriber akiwa ni milioni 3.1, kitu kama hicho. Nimetoka kuangalia last scene sasa hivi ni milioni 3.01, kitu kama hicho. Wewe cha kufanya ni kuachia comment yako, unazungumzia nini kwa kile ambacho umekisikia. Pia tutakuja kupita nao ujumbe wako kwenye habari nyingine ambayo tutaidondoshea hapa hapa OTV. Chao.